Baba yangu wa kiroho Apostle Sanbela Kyando aliwahi kutufundisha na akasema, neema hututofautisha hapa duniani, na kama hauna neema ya kufanya kitu fulani, basi wewe jua kamwe hutokuja ufanye hicho kitu. Na hicho kikanifikirisha na kunifanya nimtazame mmoja miongoni mwa wengi ambao Mungu amewajalia neema ya kuimba pamoja na kupiga gitaa vizuri. Na huyo si mwingine ni Israel Mbonyi Isyambu.
Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Israel Mbonyi Isyambu almaarufu kama Israel Mbonyi ni mwimbaji, mwigizaji na mtunzi mashuhuri wa nyimbo za Injili tokea nchini Rwanda, ambaye ametoa mchango wake mkubwa katika tasnia ya muziki wa nyimbo za Injili tangu aanze kazi yake. Israel Mbonyi alizaliwa na wazazi wa Kristo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo Mei 20 mwaka 1992. Mapenzi yake ya muziki yalianza kuonekana tangu akiwa mdogo na kumfanya afuate muziki kama kazi yake. Wakati Israel Mbonyi ameyatoa maisha yake yote katika muziki, ana shahada ya famasia ambayo aliipata huko nchini India. Katika mahojiano ya mwaka 2022 kwenye RTV, pia alilithibitisha hilo ya kuwa yu karibu kumaliza masomo yake ya shahada ya uzamili katika afya ya umma, akisema kuwa ni chaguo la taaluma ambayo angeizingatia ikiwa hafanyi muziki kwa muda wote. Israel Mbonyi alijifunza muziki alipokuwa mdogo sana, na alipokea mafunzo ya muziki kutoka kwa mwalimu wake aliyokuwa akiishi mtaa wa mahali alipokulia huko Musanze, Ruhengeri City nchini Rwanda. Na kitu cha kufurahisha zaidi ni kuwa kati ya darasa lililoanza na wanafunzi 30, Mbonyi anabainisha kuwa ni yeye peke yake aliyemaliza kozi hiyo ya kujifunza kupiga gitaa. Kitu kingine yamkini usichokijua kuhusu Israel Mbonyi ni kuwa wimbo wake wa kwanza uliomtambulisha uendao kwa jina la Number One aliuachia mnamo Machi tarehe 10 mwaka 2014, ambao pia uliashiria kutolewa kwa albamu yake ya kwanza kwa jina sawasawa na nyimbo hiyo. Mpaka sasa mwimbaji Israel Mbonyi Isyambu amekuwa miongoni mwa waimbaji wakubwa tokea barani Afrika wanaofuatiliwa na kusikilizwa zaidi. Mtazamaji, kama ulivyosikia, katika darasa la watu 30, Israel Mbonyi yeye peke yake ndiye aliyefanikiwa kujifunza kupiga gitaa. Hicho kinatuonesha ni namna gani ambavyo neema ya Mungu ikiwa juu yako inaweza kukutetea na kukufanikisha katika mambo kadha wa kadha. Mimi ni Thompson Tumaini niliyokuandalia makala haya. Kwa updates pamoja na stories nyingine nyingi kama hizi, usiache kutufuatilia Roc TV.